Basi ni mimi tena ndugu yako hapa Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Nipo mimi kama sipo, lakini nilikuwepo uko ntokako, tunasema ni amani amani, basi kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, nikimaanisha kwamba basi maeneo mengine amani hiyo imekuwa kwamba hakuna amani hiyo mashariki ya kati, basi hakuna amani hiyo mashariki mwa Ulaya, basi hakuna amani hiyo mashariki mwa Afrika, basi hakuna amani hiyo mashariki ya Kongo, basi hakuna amani hiyo maeneo mengi ulimwenguni, amani hiyo hakuna. Sasa kifupi ni kwamba tunajaribu kuzungumzia kwa kile ambacho kimeendelea upande wa mashariki ya kati kwa ufupi, na pia vile vile tunajaribu kuangazia kwa kile ambacho kinaendelea mashariki mwa Ulaya pia kwa ufupi, lakini wote ambao mpo katika kundi la Babu wa Kivita na Historia ya Dunia, nafahamu ya kwamba mmeendelea kupata taarifa na maarifa kila kukicha, sababu kule kwenye kundi la Babu wa Kivita na Historia ya Dunia ndio sehemu pekee ambayo basi habari kede wa kede, habari nyepesi ambazo zinaendelea ulimwenguni basi tumekuwa tukiziweka kule. Lakini wote ambao basi mtakuwa mko tayari kujiunga na kundi la Babu wa Kivita na Historia ya Dunia, basi ni 07 62 15 50 25, 07 62 15 50 25 ni WhatsApp tu, basi upate kuunganishwa moja kwa moja, basi ili uweze kupata taarifa za kila saa na za kila dakika ndani ya Babu wa Kivita na Historia ya Dunia. Lakini taarifa ambazo kidogo zitakushangaza na zitakusikitisha kidogo ni kuhusiana kwamba Volodymyr Zelensky, Myahudi wa michongo michongo, ambaye ameamua kuwatoa wananchi wake kafara. Volodymyr Zelensky huyu basi ufahamu tu ya kwamba amefanikiwa kuisababishia matatizo Urusi. Amefanikiwa kuisababishia matatizo makubwa sana Urusi kuliko vile wengi ambavyo mnavyofikiria. Ni wengi mmekuwa mkipata taarifa, lakini kinachoendelea ndani ya Urusi ni kitu ambacho kidogo kinasikitisha. Ni kwamba Urusi haiko salama. Ni kwamba Urusi basi haiko salama kama vile wengi ambavyo mnavyofikiria. Ndio tunafahamu, tumekuwa tukiipa sifa kede wa kede taifa la Urusi, lakini nakwambia mimi hapa Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya ya kwamba Urusi hiyo ambayo wengi mmekuwa mkifurahia na mkipenda kwa sifa zake, kwa sababu pia Urusi hiyo haijawahi kutawala Afrika ama kuwachukua wa Afrika kuwafanya watumwa, kwa sababu Urusi haijawahi kushiriki kuwanyonya wa Afrika. Lakini Urusi imekuwa katika mgogoro, katika ugomvi na mataifa ya Ulaya Magharibi kwa kipindi cha miaka 500. Kwa kipindi cha miaka 500 mpaka sasa hivi mambo ni mpikichu mpikichu, mambo ni mpekeche mpekeche, mambo ni mbilinge mbilinge. Zelensky anaendelea kutamba, huku Urusi akitembeza jalamba. Kwa lugha nyepesi ni hiyo kwamba Zelensky yeye anaendelea kutamba, basi huku Urusi yeye akitembeza jalamba. Sasa kuna mmoja anatamba alafu na mwingine anatembeza jalamba. Kutamba ni kwamba Volodymyr Zelensky amefanikiwa kupeleka maumivu ambayo hatukutegemea kama angeweza kupeleka maumivu. Zelensky kafanikiwa kuingia mpaka katika ardhi ya Urusi. Ndio kitu ambacho na sasa hivi tunaenda kumaliza mwezi. Mwezi unakwenda kuisha, siku sio nyingi tangu Volodymyr Zelensky avamie katika ardhi hiyo ya Urusi, katika mji wa Kursk, ambapo pia utakumbuka pia Urusi alifanikiwa, nitajaribu kuelezea, Urusi alifanikiwa kumuua moja ya rubani bora kabisa. Rubani bora kabisa, mzimu uliokuwa unaendesha ndege. Huyu rubani wa Ukraine, huyu ndo amesababisha hasara kubwa sana. Amesababisha hasara kubwa sana kwa upande wa Urusi. Huyu rubani ndo aliyesababisha, ndo aliyefanya malipuzi maana kalipua sana madaraja. Kalipua sana madaraja. Rubani ambaye Urusi walikuwa wamemweka katika list ya the most wanted. Rubani wa Ukraine huyo, ngoja nikuangalizie hapa kama nitaweza kumpata tuweze kumfahamu rubani nani, rubani yupi ambaye ameisababishia Urusi hasara isiyo ya kawaida kwa kipindi chote cha vita mpaka hivi ninavyozungumza. Taarifa zilizopo ni kwamba kuanzia mwaka huu, tangu mwaka huu uanze, ndugu yangu, tangu mwaka huu uanze, unaambiwa Urusi amepoteza wanajeshi 66,000.
66,500 tangu mwaka huu uanze. Urusi ikapoteza wanajeshi 66,500. Taarifa hizi sio kwamba ni taarifa za upande wa magharibi, ni taarifa kutoka katika vyanzo vya ndani kabisa vya Urusi. Ujue vita si lele mama, vita havina macho, vita havina mwenyewe, vita ni kupigana siku zote. Urusi kapoteza wanajeshi 66,000 tangu vita hivi vianze, tangu mwaka huu uanze, wanajeshi 66,000 wamekwisha potea katika ardhi ya Urusi. Lakini Zelensky amefanikiwa. Hivi tunavyozungumza, ndani ya Urusi pia kuna wakimbizi wa ndani, kama vile ambavyo ndani ya Palestina wako wakimbizi wa ndani ya Palestina, na Urusi pia vile wako wakimbizi wa ndani ya Urusi, kwa sababu Zelensky amevamia jimbo la Kursk, wananchi ama raia zaidi ya 150,000 wamegeuka kuwa wakimbizi katika ardhi yao wao wenyewe. Ndio ujue vita vina tabia ya kuondoka na watu. Vita si lele mama, vita si lele mama. Taarifa ni nyingi, ila nitakujulisha sasa. Kuna mwamba mmoja anaitwa Vladimir Voroshilov, majina ya watu hayo ndugu zangu, nikitamka vibaya basi kumradhi. Anaitwa Vladimir Voroshilov aka Karaya, mtu ambaye amekuwa akipeleka karaa sana, mtu ambaye amekuwa akipigana vita vya kukera dhidi ya Urusi huko. Huyu ndo aliyeipua madaraja mengi zaidi, na Urusi walikuwa wanamtafuta vibaya mno, lakini taarifa ni kwamba hatupo naye tena. Lakini kwa tuangalie itakuwaje hapo mbele. Rubani wa Ukraine anayewindwa zaidi na Urusi kwa sasa, huyu jamaa kwenye picha ndiye anayefanya kazi ya ubomoaji wa madaraja. Nitakuwekea picha hapo kwa chini utaona picha ya kijana huyu msumbufu ambaye ameadhibu Urusi na kuvunja madaraja. Kila Urusi alipokuwa anatengeneza madaraja jamaa alivunja. Kila Urusi alipokuwa anatengeneza madaraja jamaa alivunja. Sasa Urusi akawa amemweka katika listi ya the most wanted mzimu. Unakumbuka kama kipindi kile kulikuwa na mwanzoni mwa vita inaitwa The Ghost of Kiev. Mnakumbuka lakini au mnakumbuka The Ghost of Kiev mwanzoni mwa vita vilivyoanza, Urusi alivyokuwa ameivamia Ukraine, ilikuwepo ndege moja inaitwa The Ghost of Kiev, ilisumbua sana. Yuko mwamba mmoja lakini alikuja kuuawa huyo mwamba. Alikuja kuuawa The Ghost of Kiev. Huyo mwamba alikuwa anaendesha ndege wa Migi, nadhani kwa ni Migi kama Migi 29 hivi, Migi ya 30. The Ghost of Kiev, mwamba ameisumbua Urusi kipindi vita vinaanza, mwamba ameisumbua Urusi mbaya. Ameipiga Urusi mbaya. Urusi kila akimtafuta kwenye rada jamaa haonekani. Kila akitafuta jamaa, kumbe jamaa anatembelea Urusi, yeye anamtafuta jamaa kwenye anga la juu, jamaa kumbe anatembelea anga la chini. Unaambiwa kuna mbinu nyingi za kuweza kujificha ili rada ya adui isiweze kukuona. Kama rada yenyewe inamulika juu, wewe unapita chini, sawa sawa nguzo za umeme. Ndege inapita sawa sawa nguzo za umeme chini kwa chini. Rada inahangaika, kumbe jamaa anapita chini kwa chini. Sasa kipindi Urusi anavamia Ukraine, kuanzia mwezi ule wa pili tarehe 22, tarehe 24 mwezi wa pili mpaka tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2024 mpaka mwaka 2022 mpaka mwezi wa tatu mpaka mwezi wa sita mpaka mwezi wa saba wa mwaka huu 2022 alikuwepo mwamba mmoja anaitwa The Ghost of Kiev. Wengi tuna kama vile ni propaganda, ilikuwa ni kweli, mwamba ambaye alipiga sana, aliwaua sana wanajeshi wa Urusi, aliwaua sana kwa vita vya mwanzoni. Utakumbuka kuanzia mwezi wa pili mpaka mwezi wa sita mwaka 2022 mpaka mwezi wa 8 Urusi alikwisha poteza wanajeshi 15,000 tu. Hao ni wale ambao wameuawa, bado majeruhi. Bado majeruhi ambao waliendelea kufa taratibu taratibu. Na taarifa ambazo nakupa sasa ni kwamba Urusi kapoteza tayari, kapoteza wanajeshi karibia 65,000, 66,500 tangu mwaka 2024 uanze. Unaambiwa vita ni kupigana. Vita ni kupigana. Vita ni piga ni kupige. Vita vinaga mshindi. Vita ni malengo. Vita si lele mama. Vita ni teknolojia. Wote ambao basi mko tayari kujiunga na mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, utapiga 0762 15 50 25, 0762 15 50 25 ili upate maarifa na taarifa ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo. Namba hii nawakumbusha ni namba ya WhatsApp peke yake ndugu zangu. Vigezo na masharti chonde chonde basi vinapaswa kuzingatiwa. Usiogope kujifunza, usiogope kupata maoni mapya, usiogope kupata taarifa mpya katika ulimwengu wa kawaida. Sasa mwamba mwingine ukiacha na The Ghost of Kiev, yuko mwamba mwingine huyu hapa ambaye sana ameisumbua sana Urusi, wanamtafuta huyu jamaa.
Huyu jamaa kwenye picha ndiye anayefanya kazi ya ubomoaji wa madaraja ndani ya Urusi kwa kutumia ndege ya kivita aina ya MiG_25. Jamaa ana kazi moja tu ya kubomoa miundombinu ya adui. Ana kazi moja tu ya kubomoa miundombinu ya adui na kuharibu vizuizi na kumzuia adui asiweze kusonga mbele. Mwamba anaitwa Vadimi Vorosholi, Vadimi Vorosholi. Anatumia ndege ya MiG_25. Jamaa ana kazi moja tu ya kubomoa kila daraja linalojengwa na Urusi katika eneo la mkoa wa Kursk. Yaani kila Urusi anapojenga daraja ili aweze kupitisha wanajeshi wake, jamaa anabomoa. Katika mkoa wa Kursk ambao wilaya moja na Ukraine inakaliwa na Ukraine, yaani kuna wilaya moja, maana Ukraine anakalia wilaya moja katika mkoa wa Kursk kwa mabavu, leo ikiwa ni siku ya 28 28 29 28 tangu vita vianze. Video inayofuata ni ya uharibifu ambayo hiyo video nimekuwekea katika kundi, katika grupu la Baba wa Kivita. Video zote za uharibifu zipo katika grupu la Baba wa Kivita na historia ya dunia. Sasa kwa taarifa ni kwamba juzi tarehe 29 iliyopita kuendelea jamaa juzi tarehe iliyopita jamaa aliendelea kuharibu madaraja katika mkoa huu, katika wilaya hiyo. Hatua hizo zinaendelea kuongeza hasira maradufu za Urusi na kuongeza mashambulizi katika maeneo mengine ya Ukraine. Video inayofuata nimekuwekea hapo chini inayoonyesha namna gani jamaa anavyoharibu madaraja, ipo kwenye group la Baba wa Kivita Historia Dunia, inaonyesha namna gani jamaa huyu kijana mdogo tu kabisa mwenye miaka 30 Vladimir Vorosholi alivyopeleka maumivu kwa Urusi kwa kuharibu kila daraja ambalo Urusi amekuwa akilijenga. Jamaa amekuwa akiharibu. Na ambao wanasema jamaa amekufa, kuna ambao wanasema jamaa hapana hajafa, jamaa yupo salama salimini. Haya ndio ametokea kwamba Urusi amekuwa akichezea za uso upande huo wa Kursk kwa jamaa huyo mwenye anayetumia ndege ya MiG underscore 3029 amemwadhibu Urusi vibao, anaharibu madaraja, anaharibu vifaru, anaharibu majengo, anaharibu miundombinu katika mji wa Kursk. Wengi tuliamini ya kwamba huenda vita hivi vya Urusi na Ukraine vikachukua wiki moja, wiki mbili, Urusi akafanikiwa kuwaondoa wanajeshi wa Ukraine katika ardhi yake, lakini imekuwa ni vinginevyo, ya kwamba mpaka hivi tunavyozungumza watu 150,000 wamekuwa wakimbizi ndani ya nchi yao wao wenyewe, na hii ni baada ya Volodymyr Zelensky kuvamia taifa la Urusi, kitu ambacho wengi walishangaa nini kimetokea na Urusi amekwama wapi? Vita havinaga mwenyewe. Lakini tunaona pia hasira za Urusi baada ya Zelensky kuvamia mji wa Kursk, tunaona hasira za Urusi zilivyokuwa kubwa. Urusi aliendelea kuchukua miji na vijiji upande wa Donetsk, ndipo Urusi alitumia gharama kubwa kufanya mashambulizi makubwa ambayo hatukuwahi kuyashuhudia katika historia ya vita hivi tangu vianze miaka miwili iliyopita. Urusi alitumia nguvu kubwa ile ndege ya MiG ama Mikoyan S underscore Mikoyan underscore 31 mliona, na makombora yale ya Iskander na Habili mengine na mengine makombora ya Kinzhal yenye thamani ya bilioni 30 mpaka bilioni 40 mliona, na ndege hiyo yenye thamani ya bilioni 143 mliona, na mashambulizi ya drones mbalimbali kutokea ukanda wa Bahari Nyeusi, kutokea ukanda wa na unaambiwa mashambulizi mengi ambayo Urusi aliyafanya katika ardhi ya Ukraine hivi karibuni, ile mashambulizi makubwa yalifanyika kutokea katika mikoa ya jirani, Belgorod, Kursk huko, mikoa ya jirani jirani, mengine machache yatoka katika mkoa wa Belgorod, mikoa ya Urusi hiyo kuishambulia Ukraine kwa aitumia karibia bilioni 1.3 dola za Kimarekani kwa kipindi cha siku 4 ambazo Urusi alifanya operation adhimu na adimu ya kuweza kuharibu miundombinu ya nishati. Hivi ninavyozungumza, Ukraine mara nyingi asilimia kubwa wapo gizani. Picha unayoona hapo basi ni ya kijana huyo ambaye anaisumbua sana Urusi kwa kuharibu miundombinu yake katika mji wa Kursk, na ndio most wanted, anatafutwa akiwa hai au amekufa au hata kichwa chake kipatikane. Wanamtafuta kwa udi na uvumba, kwa uchawi ama kwa ndumba. Asante basi, ni mimi Mpoki Buyah Kamina M1.